Si bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationsTV? Hatimaye leo kwenye best interview nipo maeneo yake tofauti sana, nipo na mke wa Ship Boy. Hatimaye amepata nafasi ya kujifungua. Nataka nipigilie mastori nijue kuwa alijifungua mtoto wa kike, wa kiume, vipi changamoto za ndoa na vipi lifestyle yake ikoje. Mimi niko mimi Totoba Ziara, Mr. Kabrani kadogo nyuma kamera, si mwingine ni wanangu wa faida. Kama ni first time kuingia kwenye GPS Online, VibrationsTV na Drama TV. Subscribe, dondosha comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Tunaona duniani inakuwaje?
Safi sana.
Kama kawa. Nakuona.
Nipo.
Nikupe hongera kwanza.
Asante sana.
Mbona makeup ushaanza kutoka, shida nini?
Joto.
Eti?
Joto tu.
Joto tu.
Yeah.
Au sio? Unajua kwanza mimi nikupe hongera tena mara ya pili.
Asante.
Asante. Ulijifungua lini labda?
Mimi
Yeah.
nimejifungua tu jana.
Jana tu.
Jana.
Alikuwa mtoto, ulijifungua mtoto wa kike ama wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Jina lake nani?
Anaitwa Irene au mwite tu Rene inatosha.
Jina lake ni Rene.
Irene.
Jina la baba yake nini?
Babake si Shipu.
Baba yake ni Shipu.
Si unamfahamu?
Yeah, namfahamu. Hivi kwanza mama mtoto tumuite nani? Maana sasa hivi tumebadili jina, tukuite mama mtoto.
Inabidi mwite tu mama Rene.
Yeah, mama Rene. Jina halisi la mke wa Shipu ni nani labda?
Yeah, anaitwa Helen.
Elena.
Yeah.
Ni mkaaji wa wapi?
Yeye alikuwa anaishi Katwa.
Yeah. Lakini sasa hivi anaishi wapi?
Sasa hivi nimeolewa nipo OA.
Yeah, sasa hivi umeolewa upo kwako.
Kwangu.
Au sio? Unajua mama Rene, kwanza mimi nataka nifahamu ulivyovalia hapo na unaelewa tena. Hapo umepigilia vitu zaidi ya milioni 5. Unaelewa? Mimi nataka nituanze details za nguo, tena tuingie kwenye drip check, unaonaje hapo?
Kwa nini?
Mimi nataka tufahamu maana ulivyopigilia hapo ni hatari.
Kweli?
Yeah.
Nifanyeje?
Tuendelee. Hivi hilo wigi ni shilingi ngapi?
Wigi hapa 50,000.
Yeah. 50,000.
Yeah.
Hapo niseme hereni na cheni maana vinaonekana kama vinaungana hivi, shilingi ngapi?
Hii hapa tunachukua kwa 40.
40. Au sio?
Yeah.
Bei ya nguo tu bei ya nguo kwanza bila mashono.
Bei ya nguo hizi zinachukua 300,000.
Yeah. 300,000.
Yes.
Mashono je?
Mashono.
Yeah.
Mashono anachukua laki.
Mashono laki.
Laki.
Kwa hapo inakuwa kama 400,000 hivi kwa nguo hiyo 400,000. Au sio? Changa wigi na cheni nini inakuwa kama 60,000 ama ngapi?
Wigi na
Wigi na cheni
wenyewe vinachukua 90.
90. Au sio? Vipi kwenye masuala ya mwamvuli labda? Hiyo hapo ni shilingi ngapi hiyo?
Hapa inachukua tu 30.
30 tu.
Yes.
Shike kwa kibegi. Wanangu onesheni begi. Begi nataka nione begi. Hivi hiyo begi ni shilingi ngapi begi?
Ile yenyewe ni 50.
50 tu. Kiatu je? Hapo kwenye kiatu. Oh wanangu, si mnaona kiatu?
Nini sare? Vyote ni bei moja.
Yeah, right. Begi na kiatu ni bei moja.
Yeah.
Yeah. Tunataka tufahamu kuwa changamoto gani ambazo zilikusumbua labda kwenye ujauzito wako.
Changamoto? Hajanisumbua kitu ila ni kawaida, ukibeba lazima awe ubadilike kidogo.
Yeah. Kubadilika kama ubadiliko gani? Maana mimi sijawahi kuona, sijawahi kuishi na mjamzito. Kwa nataka nifahamu ubadiliko gani labda.
Mabadiliko? Kuumwa, kuchokesha hivyo.
Kuumwa, kuchokeshwa nini? Ndio ujauzito hizo changamoto.
Changamoto hizo.
Sio. Vipi unaonaje faida ya kuitwa mama sasa hivi?
Faida ipo.
Kama faida gani?
Naitwa mama mtoto sasa hivi. Faida ya kwanza hiyo.
Kwa ni mojawapo faida kuitwa mama mtoto.
Yeah.
Right. Unajua kwenye sherehe yako kuna watu wengi sana, kuna ambao wamevalia sare na ambao hawajavalia sare. Au ambao wamevalia sare ni akina nani labda kwa Elena?
Au hao tuseme ni madada mtu.
Yeah. Yeah. Ni madada mtu. Vipi ambao hawajavalia sare ni akina nani?
Wenyewe. Na wenyewe pia ni nani? Ila ni hapo kwanza ni kundi.
Ni kundi.
Yes.
Kundi ya wadada mtu, ya kwao Elena ama ya ukweni kwa Elena?
Huku hivi.
Ya huku. Kwao ni wadada mtu.
Hao ni madada mtu.
Yeah, kuna wamama ambao wengine wamevalia sare wakina mama hivi, hao ni nani zako?
Mashangazi zangu.
Mashangazi zako.
Yes.
Marafiki mtu hawajavalia sare ama
Hawajavalia jezi wenyewe.
kwa nini?
Ndo aliona toke na hiyo style.
Ndio aliona watoke na hiyo style tu. Sio. Kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea kwenye sherehe yako lakini haujakiona?
Hapa.
Yeah.
Naona Pote pako pambe tu, nimependa sana.
Pambe tu.
Yeah.
Au sio? Vipi kuhusiana na masuala ya kitu ambacho labda ulisema kitakuwepo lakini hujakiona? Ni kitu gani ambacho unasema kuwa nitakiona lakini haujakiona?
Vyote vipo.
Vyote vipo.
Yeah.
Yeah. Vibe nini umeboeka nayo ama umeona kama ipo zaidi?
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Yeah.
Tofauti na vibe za wengine.
Yeah, ya kwangu ni kali, wewe unaionaje kwani?
Au sio?
Eh.
Huyo hapa Elena ni mke wa ngapi labda kwa Shipu?
Ni wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Na ni mimi tu, usiulize wangapi, ni mimi tu.
Ni wewe. Kwa unajiaminije kwanza ujue kuwa ni wewe tu?
Najiamini ni mimi peke yangu, hakuna mwingine.
Ah. Mtoto wa ngapi kwa Shipu labda Rene?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Yes, ndo bado tumeanza.
Yeah. Mojawapo ya waalika ambao uliwaalika sijaona wasanii labda na wewe ni mke wa msanii.
Nani? Wanafika baadaye utawaona.
Yeah, kama saa ngapi?
Hao masaa mimi tena kuyapanga.
Yeah.
Unajua sasa hivi sina simu, kwa hiyo ndo anaongea nao.
Yeye ndo anaongea nao. Hivi Elena kipindi yupo nyumbani kwao alikuwa anajibezi kwenye brand ya upande gani? Brand yake ya nyumbani labda.
Ya kwangu.
Yeah.
Kwa brand hapo nilikuwa, lakini so yani nilikuwa sivipendelei sana sana.
Ulikuwa na brand labda ya brand gani? Nataka nifahamu ya uchezaji wa mpira, ulikuwa unapenda mpira sana ama ulikuwa zako msanii ama ulikuwa zako dancer nini ama ulikuwa mwanachuo sana? Unajua kila mtu ana brand yake, mkulima nini?
Sema hapo kwa wanachuo, lakini hivyo vingine vyote ilikuwa tunaenda tu kuangalia basi.
Yeah. Au sio?
Mimi nilikuwa najibezi sana na chuo.
Na chuo. Vipi lifestyle yake ikoje labda mtu akiuliza hivi Elena ni mtu gani, mwambie ni mtu gani labda Elena?
Alikuwa ni mtoto wa shule sana tu basi.
Basi. Hamna ni mke wa Washipu. Mbona unakuwa unatengua hivi? Hamna kama ni mke wa Shipu, mbona unakuwa unatengua hivi?
Sinasema kipindi cha nyuma, ila sasa hivi ni mke wa Shipu.
Yeah, ni mke wa Shipu.
Yani hapo zamani ndo nilikuwa na yeah.
Mwanachuo. Au sio? Unaweza kuambia nini watu wanakutazama na watu wa TV ambazo ziko mbele yako labda?
Kuambia
Yeah.
wazidi tu kuvaibuka na kila kitu.
Yeah.
Yes, wasijali, kila kitu kipo sahihi. Yeah.
Asante sana.
Nimependa.
Bana uliko nami Toba Ziara Mr. Kabrani Kadogo nyuma kamera si mwingine ni mwanangu wa faida. Kama ni first time kuingia kwenye GPS Online, VibrationsTV na Drama TV. Subscribe na comment pale chini utakuwa umetisha zaidi. Tuonane duniani. Ciao.